Baba yako mzazi uko shamba. Unakumbuka we malaya? Nilikwambia tu nitakurudia tu ipo siku. Si ulikuwa unatamba pale mbele ya bwana wako? Sasa hapa tupo tu mtobee. Yaani lazima leo nikutoe kizazi hiko. Usinitumbulie mimacho hiyo kama umevutwa vinyoya hivyo. Yaani leo utanieleza au toboi hata mara moja. A'udhu billahi minashaitani rajim. A'udhu billahi minashaitani rajim. Hauwezi nifanya chochote. Allah ndiyo muweza wa kila kitu. Wewe si unajifanya mchawi, hebu jaribu kunigusa. Wewe si unajifanya umeshindikana. Hauwezi kumshinda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Jaribu kunigusa, mimi nipo hapa. A'udhu billahi minashaitani rajim. Eti Allah ndio muweza wa kila kitu. Ngoja tuone. Yaani leo utoboi humu. Nasema che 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 chema che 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 chema che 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 chema. Mizimu, hebu muonyesheni huyu. Muonyesheni kuwa mimi ni nani. Hebu kula kimbola iko. A'udhu billahi minashaitani rajim. Allahu akbar. Baridi. Ngoja niondoke zangu hapa. Umenifanya nini huyu mwanamke? Hapa sio pazuri, ngoja niondoke zangu. Mme wangu, ni wiki sasa tangu uondoke. Hujui nakula nini, hujui nalala vipi. Alafu na mimi nikikaa mbele ya wanawake wenzangu nasema nina mume. Hapa hata sina mume. Na alafu ulivyokuwa akili una. Umekaa siku mbili tu, leo unataka uondoke. Uende wapi? Yaani hapa mume wangu uondoki popote. Labda unipige uniue, lakini bila hivyo hapa uondoki.
Aishe, we naona sasa unataka tubishane. Embu nipishe basi nipite. Unanichelewesha kwenye mishemishe zangu. Sasa endelea kunizuia hapo nipoteze dili zangu. Nitakubonda humu humu ndani.
Mimi nishasema sikupishi. Kama unataka kunipiga nipige tani yako. Wewe si unajifanya mwanaume, mimi sikupishi. Nataka leo ukae na mimi hadi muda wa kufuturu, uone jinsi uji unavyokera. Yaani unakunywa uji mchungu, mchuku mchuku, hauna hata sukari. Unafikiri ni jambo rahisi? Wewe unaondoka huko unaenda kula kula huko kwenye majumba ya watu unaenda kufuturu. Alafu unaniacha mimi huku nakunywa uji mchungu, uji mchuku chuku bila sukari. Alafu unataka mimi nikae peke yangu. Leo mimi sikupishi, nipige uwezavyo.
We bwana we, nipishe, usitaki kuamsha vilivyolala ujue. Na wewe unataka unichanganye ujue, mimi nimeshakwambia nawahi dili zangu za mishe huko nje. Wewe nao unataka kuniambia masuala ya uji. Mimi nimekwambia nataka kunywa uji. Eh bwana we, nipishe. Naongea tena, nipishe.
Na mimi niongee Kisukuma ndo nielewe. Nimeshakwambia sikupishi. Fanya unavyoweza vyovyote, ila nishakwambia sikupishi. Wewe kama unataka kunipiga wewe, mimi leo nipige, ila sikupishi.
Aishe, we naishi leo nijui mimi. Mwanamke wa kwanza anayetaka kupigwa na mmewe. Mimi leo nitakukunyuga humu kweli kweli. Hutaki kunipisha? Sasa ngoja nikuonyeshe unyabumbu wangu kama mimi ni chichi nile pachamu. Chichi kinyeshi takataka. Nakwambia nipishe hutaki. Ngoja nikuonyeshe sasa. We naishi umenisahau.
Mume
Ninapokuambia sasa unafanya unisikie.
wangu mbavu hiyo.
Unafanya unisikie. Unajua na mimi nakwambia hakuna cha tumbo, hakuna cha nini hapa.
Usinipige kwenye tumbo. Mume wangu mbavu hiyo, mume wangu.
Unapisha upishi. Nakuuliza tena, unapisha upishi?
Napisha.
Eh?
Napisha.
Hivi we mzee Dula, umetoka kwako huko mtaa 10 hadi nyumbani kwangu kwenda kumwambia mke wangu eti umeniona mgawani na kula mapupu ya ng'ombe. Sasa we nakuhusu nini masuala yangu mimi na mke wangu? Alafu kizingatia wewe ni wa kiume yani, utavalishwa bikini au we ni mkalia mwiko mtoto wa kigogo? Mikazo inakushinda we mzee vipi we? Sasa we endekeza umbea umbea wako, utachomekwa siku chuma cha moto kwenye kwa kipembe mnato.
Sasa kwani mimi niliongopa au? Mimi nilikuona kweli ukiagiza chapati na mapupu. Alafu umekuja huku unamuongopea mke wako eti umefunga. Mimi acha nionekane tu mbea, lakini kwenye masuala ya kuongopa acha tu mimi niseme ukweli. Wewe ulikuwa unakula kule mapupu ya ng'ombe, ukifika nyumbani kwako unakuja kumuongopea mke wako umefunga. Hayo sio mambo mazuri bwana kijana. Ila we ni kobe bwana. Kobe la mchana usiku na doea nyama. Kobe la mchana usiku na doea nyama. Kobe la mchana usiku na doea nyama. Mla mapupu yo. Mla mapupu. Mla mapupu yo. We kobe bwana.
Oya we mzee Dula, sasa hivi tutabadilikiana, yani sasa hivi tutachafuana. Wewe mambo gani unaniita miko bila mchana babu? Wewe uliniona mimi nakula mabubu muda gani? Alafu mjomba jiheshimu babu. Wewe mbona kuambea mbea afu wa kiume babu? Yaani sasa hivi tutazinguana. Wewe maswala kutoka nyumbani kwangu unaenda kumwambia mke wangu yanakuhusu nini?
Na nakwambia ukija ukaniharibia ndoa yangu mjomba, na kuoa hata wewe. Jiheshimu babu, mimi nimefunga usije ukanitoa nje ya mfungo.
Hehe, eti wakufunga. Wakufunga wewe, labda Yesu arudi. Wewe unavyofikiri ukifunga kule mapupu atakula nani? We mla mapupu. Mla mapupu yo, eti ufunge, ufunge, ufunge wewe. Unafikiri kule mapupu atakula nani kule? Na we ni mteja mzuri kweli kule kwa ule bi mkubwa.
Yaani hayo utajua mwenyewe. Ila mimi nimekufuata hapa kiume moja kukuelekeza mzee. Acha kunifuatilia, deal your mind. Mind your business mjomba. Mimi sitaki unifuatilie. Wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu. Sijawahi kuja hata kwako kukugongea kukuomba hata chumvi. Na wala sijawahi kuja kukuomba hata kiberiti cha kuwashia mkaa. Alafu unakuja unanifuatilia fuatilia mjomba. Wewe nikaushie, fanya mambo yako. Hata kama sifungi wewe nakuhusu nini babu? Mimi ndo nakwambia hivyo. Sometimes nikikuona muda mwingine unakuja kunifuatilia tena, tutapelekana mbali, tutafikishana popote unapotaka mjomba. Mwenyewe uchawi na uweza, ndo nakwambia hivyo. Mimi naondoka hapa ila nishaongea kiume.
Mapupu anaondoka. We mapupu. Mapupu yanaondoka. We nenda bwana, usinitishe mimi. Mimi nikikufumania popote unakinda mapupu. Yaani lazima nitaenda kumwambia mkeo.
Sasa huko mwanangu, yani tumetokea wapi? Mbona mimi sielewi hata njia ya kutokea? Alafu muda wa kufuturu ujue mwanangu unakaribia. Oya, tushazunguka sehemu zote imekuwa ngumu. Kama vipi mwanangu turudi tena kwa yule mzee Ngundu tukamfuturu. Hata kama tuliharibu sasa tutafanyaje? Hakuna namna mwanangu. Hakuna sehemu nyingine yoyote ya kufuturu tofauti na pale. Na ukizingatia mwanangu, siku zile tulivyochungulia kwa mbali, yule mzee ana taratibu ya kupika drafti. Tuondoke mwanangu, twende tukatafute hata msosi mwanangu kule. Hivi hivi mwanangu nafikiri tutafuturu wapi? Yaani na mimi hapa tumbo linaniuma. Toka nilivyoamka asubuhi nilipokula kipolo cha magimbi. Yaani sasa hivi sijala mwanangu, ukizingatia ndo mida ya kufuturu hii mwanangu. Tuondoke kwa mzee Ngundu tukafuturu. Tutajua tunaenda kuambia aje, ila mwanangu tutoke kule kule. Hakuna nyumba nyingine tofauti na ile.
Wanasemaga wenzio, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya. Unaweza ukakiponja kidigrii iko. Sasa wewe unajua tushajingwaga kule kwa mzee Ngundu, alafu unataka tuende tukafuturu. Unaanzaje kwa mfano mwanangu? Unajua kabisa mkewe tumempiga, tumembonda, alafu unataka tukajichanganye kwa yule mzee? Si unataka tukatafute keshi mara mbili. Na mara mwisho kabisa unajua mzee wako alikukanda na mimi kabisa kanibonda shima nikapolonyoka ngamlisha mavi. Wewe kama vipi mwanangu, twende tukaangalie sehemu nyingine ila kule jau.
Hamna mwanangu, tutoke. Yaani tukifika pale tunaambia sisi ni wapiga piga kula daku. Yaani lazima watakubali. Huo ndo mpango mwenyewe, lakini tukisema tusiende kusema hivyo mwanangu, tutaonekana sisi ni mabedui. Yaani miayusho. We kama vipi mwanangu, we twende. Mimi mwenzie nishakwambia sielewi. Yaani toka nilipokula magimbi asubuhi wa kipolo, yaani mimi sielewi hadi sasa hivi. We tuibuke mwanangu.
Ila kwenye ishu ya kwenda pale kuongea, ataenda nani sasa?
God have mercy upon us.